Atafika Sayuni na kuimba, na furaha ya milele itakuwa juu yake.
They'll get to Zion singing, and the forever joy will be in them.
Kila mmoja anatamani furaha ya milele, amani ya kudumu nyumbani mwake, baraka za kudumu kwa kazi zake,
Everyone wishes for joy, everlasting joy in their house, everlasting blessings,
kuona kufanikiwa kwa kudumu kwa kazi zake.
progress in your works.
Hakuna atakaye manyonge duniani hapa. Hakuna. Haleluya.
No one, yeah.
Kila mmoja anataka amani ya kudumu kwa kazi zake, furaha ya kudumu kwa maisha yake.
Everyone wants peace in their work, joy in their work.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja. Wa kwanza ni mimi.
Everyone. I'm the first.
Wa kwanza ni mimi.
I'm the first.
Sasa ili hii furaha ya milele idumu hii, ujalie kukaa Sayuni, utulie huko Sayuni huko.
So for there to be everlasting joy, being able to be in Zion and stay calm in Zion.
Sayuni ni miji ya watu waaminio
Zion is in a place where people believe.
waliojaa upendo.
Those who are full of love.
Hata akatukanwa anajua moja linasema samehe, nawe utasamehewa.
Even though they are abused, they forgive and they forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaokaa Sayuni ni watu walioamini Bwana Yesu.
Those who stay in Zion are those who believe in God.
Hata ajapotukanwa yeye anajua moja:
Even though they are abused, they know one thing.
penda, samehe, achilia.
Love, forgive, and pardon.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaokaa mji wa Sayuni
Those who stay in Zion,
wanajua moja, kusamehe.
they know one thing, forgiving.
Hata wajapokuwa na upungufu katika biashara zao, katika kazi zao, walijualo ni moja tu.
No matter what deficiencies they have in their business, in their jobs, they only know one thing
Kinasema chuo, leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
that says in the word, bring full tithe so that there is food in my house.
Hata wajapofikia kwa upungufu wao, walijualo ni moja.
Once they get to deficiency, they only know one thing.
Wanaokaa mji wa Sayuni walijualo ni moja, linasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, muwe chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawabariki.
Those who stay in Zion, they know one thing that says, bring full tithe in my house, and there'll forever be food in my house. And try me through this way and see if I'll not bless you.
Hata katika upungufu wao utaona hawaachi kutumikia Mungu wao,
Even in their deficiency, they'll forever serve God.
maana walijualo ni la Mungu wao.
Because they only know one thing of their God.
Hata dhiki ikaja, hata upungufu ukaja, na kwa ajili hiyo
No matter what distress and so many things. And because of that,
hawatafanana wana upungufu,
they will not be seen as if they have deficiencies, because they'll have everlasting joy.
maana furaha yao itakuwa ya milele. Wana amani kwamba upungufu huu kesho utaondoka.
They have peace that this deficiency tomorrow, it will be no longer there.
Wanajua moja la Mungu lasema, kupungukiwa kuko, kushiba kuko, na kulala njaa kuko, kuwa na vingi kuko, na kuwa na vichache pia kuko.
They know one thing, deficiency is there, being satiated is there, and being hungry is there, having distress is there, and having the little is there.
Amen.
Amen.
Kama Paulo anavyosema, najua kulala njaa, najua kushiba, najua kupungukiwa, na najua kuwa na vingi, lakini anitiaye nguvu katika hayo yote ni Bwana Yesu.
As Paul says, I know how to stay hungry, I know how to be satiated, I know how to have deficiencies, I know how to have plenty, and the one who strengthens me is the Lord Jesus.
Kwa hivyo yeye ni furaha kila siku.
So it's joy that is everlasting.
Hata hafanani kwamba kuna upungufu maishani mwake,
It doesn't feel like they have deficiency in them,
maana saa yote anakumbuka.
because they always remember.
Hawezi kuacha neno lilombariki siku moja.
They will not live alone the word.
Anakumbuka, niliona kufanikiwa, hata kama shetani leo ameingilia kazi zangu, lakini la kufanikiwa ni kutosahau Mungu.
They remember they saw progress, even though the devil has come in. But I saw the prosperity that you bring full tithe.
Alisema leteni zaka kamili ghalani. Hilo haliachi hilo.
He will never forsake that.
Anakumbuka hilo.
He remembers that.
Furaha yake itadumu milele.
That joy will be everlasting.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu akumbukaye sana.
One who remembers.
Amen.
Amen.
Ndio ndugu mmoja siku moja akaniuliza,
So one day I was asked,
mwaka juzi wa ndani wakati wa mtumishi wa Mungu mwenda zake,
that was last year during the reign of the late servant of God.
anasema wewe tunakuona furaha saa yote, furaha saa yote.
I see you always joyous.
Basi sisi huwa tunaketi ile geti B kama waenda nyumbani, umefunga kazi, tunasema yule bwana yule hana neno yule.
Once we sit at the gate B, he has nothing against anyone.
Na wanasema hivyo wakati huo nimejaa dhiki nyingi.
And he says that when I had so many problems, but I was believing in one thing.
Lakini mimi naamini moja maishani mwangu, sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I wasn't called to die of the sicknesses of curses.
Wakati wanasema hivyo ndio niko kwa makaratasi, lakini furaha yangu ni kama niko kwa gorofa.
When they were saying that, I was living, but my joy is like I'm living in a story building.
Maana ninaamini Mungu wa Yesu Kristo alikuja kuokoa wenye laana.
Because I was believing the God of that Jesus Christ came to save the cursed ones.
Kwa hivyo laana zilizonifanya niishi kwa fedheha hizi, Bwana ataniokoa nazo.
So the curses have made me live in this condition. The same Lord will save me.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ni Ninapoimbia Mungu wa mwanzilishi, naimba kana kwamba nimetoka kwa gorofa
There is power in the Once I sing to the God of our founder, I sing as if I'm in a story building and I'm living in a very bad place because I believe in one thing Jesus said, he uplifts the weak and sits them with those in power who stay in story building.
na nimetoka kwa makaratasi. Maana ninaamini moja, Mungu anasema yeye huinua wanyonge kutoka mavumbini, tena huwakatisha pamoja na wakuu wale walalao kwa nyumba za mawe. Siku moja atanitoa kwa makaratasi haya, maana alisema hivyo hapo.
One day I'll get out from this distress because he said this.
Nakumbuka neno lake.
I remember his word.
Hata hizi laana ambazo zimenifika kwa makaratasi haya, Bwana atanisamehe, ataniokoa.
Even all these curses that are making me living this way, the Lord will save me and forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia ninyi wasema ati mwasemaje? Twasema hivyo.
Then I asked them, what are you saying?
Nikamwambia semeni kweli, maana kweli mimi silaha nilionayo ni imani kwa Mungu wangu.
Then I told them to say the truth. What I have is faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninajifurahisha kwa Bwana.
I'm delighting myself in the Lord.
Biblia inasema nanyi mtajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
When I say, you'll delight yourself in the Lord, and he'll give you your heart's desires.
Utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
You'll delight yourself in the Lord, and he'll give you your heart's desires.
Wewe unafikiri kuhuzunika na kulia machozi hii, waona ndio Mungu atakusikia?
Do you think being sorrowful that God will listen to you?
Mungu anashangaa unapolia,
The Lord is surprised when you cry.
anashangaa anapokuona unalia machozi, maana shida imekuja na kushangaa sana.
He's surprised when he sees you cry because there's a problem. He's so surprised.
Mbona uniamini kwamba mimi ni Mungu mkuu, naweza kukuokoa na shida zako hizi?
Why don't you believe that I'm a great God, I can save you?
Kulia maana yake ni kuonyesha uko peke yako, huna msaada,
Crying means you are all alone. You have no help.
umeachwa peke.
You have been left alone.
Ndio Yesu akasema siku moja, ninyi siku moja mtaenda kila mmoja njia yake, mniache peke yangu.
That's why Jesus said, you will leave me alone one day.
Mtaniacha siku moja.
You will leave me.
Tukuache sisi tuliona ishara waziwazi.
Why should we see you and we saw the sign?
Akasema mtaniacha hivyo hivyo.
He says, you will leave me.
Maana mnaamini moja, furaha tu, furaha tu, furaha tu.
Because you are believing in one thing, joy.
Mumesahau dhiki iko, itakuja siku moja.
You have forgotten that distress is there.
Duniani dhiki iko.
In life, distress is there.
Amen.
Amen.
Hata ujapoona baraka, ujapoona kufanikiwa, tena ujue kufilisika kuko.
No, if even though you see the blessings, even though you see prosperity, but no bankruptcy is there.
Na si kwamba Mungu amekuacha.
It's not like God has left you.
Tena Mungu anakaa karibu na mtu mwenye dhiki, yuko hapo karibu na kuangalia.
And one God lives with someone who has distress in them.
Wakati dhiki imekujia wewe, basi Mungu yuko hapo kabisa anakuangalia.
Once distress comes to you, God is just next to you.
Je, utaniamini mimi nikuokoe? Mungu anakaa karibu na watu wenye dhiki, wenye taabu, yuko karibu na wao.
God stays close to people who have distress.
Haleluya!
Hallelujah.
Anawatazama.
And looks at them.
Je, watanikiri mimi kwamba ni Bwana ili niwaokoe?
Are you going to call me as your father so that I save you?
Je, watajifurahisha kwangu ili nijidhihirishe kwao?
Are you going to delight yourself in me so that I manifest myself in you?
Au watakata tamaa walie machozi?
Or are you going to give up and cry?
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.